Ya Krismasi, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watanzania leo wameungana na Wakristo wengine duniani kote kuadhimisha sikukuu ya Krismasi, ambapo kitaifa misa ya Krismasi imefanyika kwenye kanisa kuu la African Inland Church AIC mkoani Geita. Jijini Dar es Salaam, akiongoza misa ya Krismasi, askofu mkuu wa kanisa la KKKT Dr. Alex Gehaz Malasusa amewataka Wakristo kuadhimisha siku hii kwa kuepuka mambo yanayoweza kuhatarisha hali ya amani, akitoa mfano wa ukatili wa Mfalme Herode wakati wa kuzaliwa Yesu Kristo, ambapo aliamuru watoto wote wa kiume wauawe.
Siku hizi kila mtu anajua. Hakuna hata namna ya kuweza kumwambia mtu ushauri wa kichungaji haupo tena. Kila mtu anajua. Hawataki, hawajaruhusu huyu Yesu kuingia ndani ya maisha yao. Wachungaji ambao wamepewa nafasi ya kuweza kuwaonya watu hawatakiwi tena, na watu wameona wanajua kila kitu, hawataki kusikia habari za Yesu. Na ukitaka kupendwa, usiwaonye watu dhambi zao.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya watoto 80 wamezaliwa salama katika usiku wa kuamkia siku ya Krismasi katika hospitali za Amana na Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambapo wengi wao ni watoto wa kiume. Wakiongea kwa nyakati tofauti, maafisa uuguzi wa zamu wa Amana Agnes Temu na wa Mwananyamala Tuswege Mwamwaja wamesema watoto wote waliozaliwa usiku wa Krismasi walizaliwa salama na hapakuwa na kifo chochote wakati wa kujifungua.
Katika mkesha wa Christmas wamezaliwa watoto 38, kati yao wa kiume ni watoto 26 na wa kike watoto 12. Na wakina mama wote na watoto wanaendelea vizuri. Kati yao 38 ni wakina mama wawili ambao wamezaa kwa njia ya upasuaji. Wote wanaendelea vizuri.
Wamezaliwa watoto 42, kati yao 18 ni watoto wa kike na 24 ni watoto wa kiume. Na waliozaliwa kwa njia ya kawaida ni watoto 16 wa kike, watoto 22 wa kiume. Na kwa njia ya upasuaji ni watoto wanne ambao watoto wawili wa kike, watoto wawili wa kiume. Kwa watoto jumla ni wanne kwa njia ya upasuaji. Kama tunavyotoa elimu kama kawaida kwa kina mama ni kuwa karibu na watoto wao waweze kuangalia, ikitokea shida yoyote, mabadiliko tofauti, inatakiwa waripoti, warudi hospitalini.
Umejifungua mtoto gani?
Wa kike.
Kike anaitwa nani?
Anaitwa Dorcas.
Jina hili lilitayarishwa kabisa. Hebu tueleze ujumbe wako wa siku hii ya Krismasi, lakini vile vile ukizingatia ni mama mzazi ambaye jana ulikuwa mjamzito, leo umejifungua.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimejifungua salama na huduma zao nimeziona ni nzuri. Sina zaidi ya kuongea.
Namshukuru Mungu nimejifungua salama, naendelea vizuri.
Kuna labda changamoto zozote unazozipitia katika kujifungua ambazo labda unafikiri jamii na serikali ingesaidia kutengeneza ingekuwa vizuri zaidi?
Nashukuru wote, madaktari wote wametuhudumia vizuri. Ni hilo tu basi, sina la kusema zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya biashara kwa wafanyabiashara wa nyama eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam imeelezwa kudorora tofauti na matarajio ya wafanyabiashara hao walivyofikiri kuwa siku ya Krismasi ingekuwa ya neema kwao. Kurasa leo imezungumza na wafanyabiashara hao wa nyama katika eneo la Mwenge, ambapo wameelezea hali hiyo ambayo pia imechangiwa na kukosekana kwa umeme wa uhakika, hali inayopelekea wao kushindwa kuwakatia nyama wateja kwa kutumia mashine za kukatia nyama.
Aisee, biashara ya leo kwa siku ya leo ni ngumu sana. Kwanza hali ya umeme ni ngumu, pili tunatumia majenereta, tatu tunasumbua wateja wetu sana. Sasa kinachotakiwa hapa serikali, jamani, fanyeni juu chini, tutafute namna ya kufanya huu umeme. Kwa nini usiishe? Aisee, nategemea labda ninaweza nikapata hasara kwa sababu tatizo la umeme linasumbua sana, na watu washazoea mashine na jenereta zenyewe ni bei kubwa, mafuta bei juu. Kwa hiyo tunazidi kuwaumiza wananchi wetu kwa kila siku.
Tumefungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni?
Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika na kutakia Christmas njema.